Kuna hii story ambayo inasambaa sana kumuhusu Zuchu pale WCB na kile ambacho kimesemekana kuwa hatua ambayo Zuchu ameweza kuifikia baada ya kuona kwamba mambo ni kama vile yanazidi kuwa magumu zaidi na mabaya kwa upande wake. Inasemekana amevumilia mengi sana, lakini katika hili ambalo limeweza kutokea ni dhahiri kabisa kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Zuchu kuweza kulivumilia kwa sababu imekuwa too much sana kwa upande wake, na inasemekana kuna maamuzi ambayo yeye ameweza kuyafikia ambayo anytime anaweza kuyafanya. Sasa nini ambacho kimemfanya Zuchu kufikia maamuzi magumu ya kuweza kuamua hayo ambayo ameweza kuyaamua, lakini pia nini hasa ambacho kinamtesa sana Zuchu pale WCB? Kuna yale ambayo yameonekana kuwa yanasemwa sana. Mimi nataka kushare na wewe hapa kile ambacho kimeonekana kuwa sababu kubwa ya kilichomfanya Zuchu kuweza kuamua kuchukua mabegi yake pale WCB. Basi naomba nikukumbushe muda wangu kwamba hapa ndo mahali sahihi ambapo nitakuwa nakuletea updates zote kwa wakati sahihi kabisa. Kwa cha kufanya, tumia tu sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakusogezea updates zote kwa wakati sahihi hapa hapa kwenye channel yetu. Sasa kama ambavyo tunafahamu, kuna hii tetesi ambayo ilikuwa ina trend kumhusu Vedoras, yani mke wa Kiredio pamoja na msanii Diamond Platinumz. Tunafahamu mengi aliyokuwa anasema ni kwamba Diamond anadate na huyu mwanamke, lakini pia ilifikia hatua mpaka akamlipia na mahari na vitu kama hivyo. Mengi alikuwa anasema hivyo, na akasema kwamba hawa watu wana mahusiano ambayo kwa chini chini yapo kwa muda mrefu kidogo. Ikawa doubt ni kubwa sana kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza inakuwaje kwaje wakati tunafahamu Diamond pamoja na Kiredio ni mtu na best yake, of course zinaivana sana hawa watu wawili, lakini inakuwaje Diamond akaanza kutembea na mke wa Kiredio, lakini amekosa nini kwa Zuchu? So baada ya hayo mambo kuwa mengi zaidi, taarifa zilikuwa nyingi, lakini pia kila kitu tunafahamu siri sasa hivi zimekuwa zikivuja kila siku. So Zuchu akafikishiwa hii taarifa ambapo baada ya yeye mwenyewe pia kumtumia Asma kwa ajili ya kumpeleleza mke wa Kiredio pamoja na Diamond kwamba wana mahusiano gani, akaja kutoboa ukweli kabisa kwamba kumbe walikuwa kwenye love, kwenye mahusiano, kitu ambacho kikamfanya sasa Zuchu akamind ile kinoma noma na kuona kwamba kumbe hapa naibiwa. Sasa inasemekana hatua kubwa ambayo Zuchu ameweza kufikiwa ni kwamba anytime anaamua kubeba mabegi yake na kusepa zake, ijapokuwa mkataba bado upo na tunafahamu yeye bado anahesabika kama ni mke wa Platinumz, lakini bado inasemekana kwamba anasema amevumilia mpaka amechoka kiasi kwamba anaona it's better akaenda kuishi kwa mama yake nyumbani, kwa sababu still mama yake anampenda sana na bado anamhitaji nyumbani kwao. So inaweza kaa ni moja ya sign mbaya sana ukizingatia pale Wasafi kuna mgogoro ambao unaendelea ambao umepelekea mambo mengi sana kuweza kusimama, ikiwemo media kusimama pamoja na mambo mengine ambayo yamekuwa yakisemwa. Lakini yote kwa yote inasemekana kwamba kama Zuchu akitoka pale Wasafi na akaenda nyumbani, kuna namna fulani hivi atakuwa ametengeneza mpasuko mkubwa sana ambao Wasafi inaweza kaenda kuanguka. Lakini comment yako ni ipi kuhusiana na hili? Unadhani inawezekana kweli au hata kama akiondoka bado Wasafi itabakia kwa stable vile vile kama ilivyokuwa? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapa, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.